Nyimbo tano za Harmonize ambazo amemsema Diamond Platnumz. Namba 1, wimbo wa Uno. Huu ulikuwa ni wimbo wake wa kwanza kuutoa tangu waachane na record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Ulifanya vizuri sana huku Harmonize alimrushia Diamond Platnumz kijembe pamoja na Zari the Boss Lady, ambapo alisema hivi: uno la Chibu Chibu linamkondesha Zari. Aliimba Harmonize wimbo huo licha ya wawili hao kuwa tayari wameachana, na Diamond alikuwa na mahusiano na Tanasha Donna toka maeneo ya 254 Kenya, ambaye mpaka naye this time around wameachana. Inadaiwa kwamba Diamond Platnumz this time around ipo kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii ambaye yuko signed chini ya record label yake, na si mwingine ni mwanadada Zuhura Kopa, wengi tukimfahamu kwa jina ambaye anatafutia ugali kama Zuchu. Namba 2, kushoto kulia. Katika ngoma hii Harmonize anamshukuru Diamond kama miongoni mwa watu ambao walimsaidia na kuweza kumweka kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava na kuweza kumsaini chini ya record label yake ya WCB Wasafi, na anawataka watu chokochoko zisiingizwe katika muziki wao. Anaandika, anasema hivi: peace kwa Aaron leta mjini, Mondi wa Tandale, maneno majungu tupa chini, muziki utawale. Anasema amani, anahitaji amani kwa Diamond ambaye alimleta mjini, lakini hataki majungu, hataki maneno, anataka muziki utawale na aweze kuifikisha game ya muziki wa Bongo Flava mbele. Aliimba Konde Boy ambaye katika video anaonekana kama mtumwa aliyejeruhiwa ambaye amevunja minyororo na kuondoka zake. Kwa hiyo ujumbe huo watu wengi waliweza kutafsiri kwamba katika video hiyo Harmonize anaportray ujumbe kwamba alitokea katika record label WCB Wasafi na akaanzisha record label yake ya KMW. Wimbo namba 3, Ushamba. Ukiachana na wimbo wenyewe pia video yake iliibua gumzo kufuatia Harmonize kumtumia kijana mwenye kufanana na Diamond kwa asilimia kubwa kabisa. Katika wimbo huu anasema hivi: alina meno hilo Simba zee, likila dem lazima litangaze. Sasa inajulikana kwamba msanii Diamond Platnumz King Jose Chibudi Chibudenga ndiye msanii ambaye akiwa amekuwa akijiita Simba katika game ya muziki wa Bongo Flava. Ukiachana na yule kijana ambaye anafanana naye ambaye alitumika katika video, bali ujumbe huo wenyewe unajionyesha kwamba ni ujumbe ambao mtu mzima Harmonize aliulenga kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ukipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo aliweza kubatizwa na wazazi. Namba 4, wimbo wa Usia. Mtu mzima Diamond, mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, wengi wanamfahamu kwa majina ambayo anatafutia ugali kama Baklesa na majina mengi tofauti tofauti. Katika wimbo wa Usia ni ngoma ambayo inapatikana katika albamu mpya ambayo Harmonize aliachia siku ya tarehe 5 Novemba 2021, na albamu hiyo inafahamika kama High School ambayo ilitoka mwishoni mwa mwaka jana, as I told you before. Huku napo alimpitia Diamond, na utakumbuka ngoma mbili za awali zipo katika albamu yake ya AFROEAST, lakini hii ipo katika albamu ya High School. Alisema hivi: Simba na ukali wake wote, ila akimuona tembo anachimba, ila hiyo haimfanyi tembo kuvimba. Anaimba Harmonize ambaye amekuwa akitumia jina la tembo katika muziki wake, huku akichora na tatuu ya mnyama huyo kwenye mgongo wake, na mnyama huyo ni ina maana kwamba tembo ni moja kati ya wanyama ambao wana nguvu sana, na anakuambia kwamba simba akimuona tembo anachimba. Watu wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba hilo ni dongo ambalo amemtupia mtu mzima Diamond Platnumz, aka Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Wimbo namba 5, wimbo wa Wapo. Kufuatia tukio la mama mzazi wa Diamond Bi Sandra maarufu kama Mama Dangote kudai kuwa mzee Abdul Juma Isaac ni baba, si baba halisi wa Diamond Platnumz, ni baba mlezi. Ni kwamba baba halisi alikuwa anafahamika kama Mzee Nyange ambaye pia ni baba yake mzazi na akina Ricardo Momo pamoja na Idi Santos. Sasa Harmonize akulikalia kimya hilo, akatoa ngoma na kuandika hivi: mama na baba ndio nguzo ya dunia, watunze. Sio baba analia na mama anacheka, sio mmoja anacheka na mwingine analia bila msaada wowote. Aliimba Harmonize akiwa Zanzibar katika mapinduzi ya katika Mapinduzi Cup, baada ya kuwepo maswali kwa nini mzee Abdul kuonekana kunawili kama baba wa star, ndipo Baba Dangote akaja kuweka wazi kwa nini Hilo lipo hivyo, hicho ndio kitu ambacho kimewekwa wazi mpaka this time around. Kwa hizo ni nyimbo tano ambazo Harmonize amemtaja Diamond either indirect au direct. Nyimbo hizo as I told you before ni Uno, Kushoto Kulia, Ushamba, Usia na nyimbo ambayo inafahamika kama Wapo. As we all know kwamba this time around mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkarim ameweza kumaliza tamasha lake ambalo lilifahamika kama AFROEAST Carnival, moja kati ya tamasha ambalo liliweza kutake over likiwa limeendelea katika maeneo ya Tabata Shule, na hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 5 March 2022, moja kati ya tamasha ambalo lilikuwa likiruka live kupitia katika website ya Silk VR, kwa maana ya Silk Virtual Reality, moja kati ya website ambazo zimeoriginate nchini Ghana, na Harmonize aliweza kulikamilisha vizuri, na ni moja kati ya tamasha ambalo limeweza kwenda viral sana, huku wasanii kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania wakiwa wamepata nafasi ya kuweza kutumbuiza katika tamasha hilo. Moja kati ya wasanii ambao walipata nafasi ya kuwakilisha ni pamoja na Eddy Kenzo kutokea Uganda, lakini msanii Roberto wa yule Roberto wa Malula kutokea Zambia, lakini pia wasanii tofauti tofauti. Pia kuna wasanii ambao hawakubahatika kufika akiwemo Awilo Longomba wa Kongo, lakini alikuwemo msanii Skales wa Nigeria na wasanii wengi. DJ Neptune pia ni mmoja kati ya wasanii ambao hawakuwepo katika tamasha la AFROEAST Carnival. Lakini pia kikubwa ambacho bila kifahamu ni kwamba kuna wasanii ambao waliletwa kama surprise. Speaking of Rich Mavoko, speaking of Country Boy, Country Wiz, Gaddafi, speaking of Q Chilla, ni moja kati ya wasanii ambao walikuwepo katika tamasha la AFROEAST Carnival la mtu mzima Rajabu Abdulkarim Jeshi Tembo wa CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. So let us wait and see tuone kitu kita happen, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba pia mshindani wa kimuziki wa Harmonize, si mwingine mtu mzima Diamond Platnumz, this time around anategemea kuachia mini album au album ndogo ambayo inafahamika kama 4, na kirefu chake tayari kashakiachia kama ameshakiachia kinafahamika kama First of All. Ni moja kati ya extended playlist ya kwanza ya mtu mzima Diamond Platnumz toka anze career yake ya kimuziki, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2009 pale ambapo alitoka na ngoma yake yakamwambia akiwa chini ya studio za Sharobaro Records za mtu mzima Brad Junior. Sasa this time around Diamond Platnumz toka mwaka 2009 leo ndo anaachia mwezi huu ndo anaachia extended playlist yake ambayo hapo awali aliahidi kuiachia siku ya tarehe 4, lakini baadaye akaweza kupostpone kutokana na safari za kimuziki ambazo alikuwa nazo nchini Nigeria. Sasa this time around ameweza kuweka wazi na kudeclare kwamba mini album hiyo au extended playlist hiyo itaachiwa, itakuwa ni siku ya tarehe 11 March 2022. So let us wait and see tuone kile kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utandropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. I got no more words but what I can say, I do say thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.